About tunaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuimba kwanza wimbo moja yenye watu hawapendi kwa matanga. Kwa yote aliyotenda,
Sitaacha kumsifu, neema yake imetosha. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye Mwokozi.
Mimi namshukuru Mungu kabisa kwa siku ya leo. Nashukuru hili kanisa kwa kumlea Chitwa. Chitwa ni mkiara wanje, but Chitwa alikuwa personal friend wangu. Niliambia kidogo wale wakuja nyumbani wa kanisa, mimi nimeishi Nairobi miaka mingi. Boma yangu ilikuwa imekaa kama liquid. Huyu Chitwa alikuja siku moja akanipigia simu, akaniambia, "Mpiara, mimi sipendi vile boma yako inakaa." Nikamwambia, "Unataka tufanye nini?" Akaniambia, "Nataka kuitengeneza." Kitu chochote ambacho kimemea kwa boma yangu leo, si maua, si mti, si ndizi, si matunda yote. Jana nilikuwa na hata sikuwa sijui orchard ni nini. Kitu akaniambia nitakutengenezea orchard. Na mimi namshukuru Mungu. Chitwa aliishi maisha ngumu kweli hapa Rwanda ya kubangaisha pale na pale. Lakini ile jambo moja Dibora amesema, mimi ndio ule mama ya Dibora alituma Dibora kuja niambie Chitwa nataka niende nimuombee Mbale. Na pia mimi vile Dibora amesema siku 6, nikatoka nikaenda Mbale. Nikapata Andichi yako hapo. Nyambola mkiara wake nimbola yeye. Nyambola saira. Nimbola kabla sijakuombea, nataka uniambie unasikiaje. Chitwa niambola ndafwa. Nimbola kaise ndomanda bafwa mba. Nyambola simpiara ndafwa. Moyo kwanje kwahola, igo yahola, matuku kahola, kindu siahola. Nimbola kawenya kusaira, mbola sairaho. Nyanga usaira musayi. Nimbola Chitwa, umbola yako mubiri kuchichanga hasi kuno. Nya umbole omwoyo kukwo kufwananga nende Nyasaye. Ndauka sana. Kila benji bayanza kubola chanda obulayi. Naisa Nyasaye khubulayi nanga. Sikila njitsanga mukanisa buli Jumapili, nise usher, nise mukambi, nise wina. Chitwa yambola, "Mpiara, omwoyo kwanje nomumwamu." Nikashukuru Mungu kwa sababu si wengi watakubali, and especially wakati hiyo. Nikamwambia mpiara, Bible ibolanga kata omwoyo kukwo kwakhaba red as crimson, Nyasaye abolanga oloyitsa khuye sika witsile mbu alakhubera tsimbabasi. Alakhubera. Nimbola fwesi khukhwala bandu tawe. Khandi sikhubera bandu abalayi tawe, lakini Nyasaye akhubera tsimbabasi buli litukhu. Nimbola Chitwa, ndakhekomba khurebe Nyasaye tsimbabasi uchilikana Chitwa, tukaomba maombi ya toba. Chitwa mwenyewe amerudia hiyo maneno. Na ndio sababu nikisimama hapa, nasimama na ujasiri nikijua kwamba Chitwa amepumzika vyema, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Abenji sikhumanyire tawe khwamenya mukanisa, we do so much, lakini mwishowe hatujui itakuwa aje. Chitwa alipendwa na Mungu kiwango kwamba ilifika wakati akakubali, mimi kweli nzitsanga mukanisa sila kwesi, lakini naona maisha yangu na Mungu sio sawa. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu nikijua kwamba Chitwa mwisho wake imekuwa heri kuliko mwanzo. Na naomba tu Mungu kwamba kila mmoja wetu, mimi kwanza nalilia moyo wangu, Nyasaye ambekho obweyangu, inyanga yanje niyakhola busa Chitwa nikumbuke kumuuliza Bwana, na moyo wangu unakaaje mbele zako? Kwa hivyo mimi nikiimba hiyo wimbo, naimba hiyo wimbo nikijua kwamba ni wimbo wa shukrani kwa yale Kristo alimtendea Chitwa wakati wake wa mwisho. Kwa sababu following after one week tukaenda kutana na my sister, tena my sister akamuongelesha, akamkumbusha yale tumesema, na nilipofika hapo my sister akamuongelesha Chitwa, na mimi nikamwambia, "Mpiara, ndiani mwana, niambenga." Akachukua mkono wangu na akainua juu na akarudisha chini, na Chitwa akanyamaza. Asubuhi yake Mungu akampumzia Chitwa. Mimi nafurahi, asante kwa hili kanisa kumlea Chitwa kwa hiyo njia. Abandu banyala kuba bamujaja in whichever way, lakini nashukuru kwa ile mlimlea kwamba hata ikifika wakati wake huko akakumbuka kwamba kule anaenda ni Heri kuliko kule alikuwa, na Bwana awabariki sana.
Ikanisa nende bakomi bosi bole Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ise upande bwanje khulanga namba ndi Chitwa lira lindi khulanga nanga Wasenge. Chitwa khwakhumenyakho naye hango wanje, yali nali nende lukyala nyene khurula khwene. Khumenya niye yarula yecha khwikanisa khuno. Kalwamenyile khwikanisa khuno, yarula engo yetsa khulolakho. Ma Chitwa yakhaba omutekhele luwono, kata obutekhele bwomuchaka natsia owanje ekanisa. Bamenyanga nobutekhele nachenda, nebutswa likanisa khwayembesia kata narula ese namamukhoa, nenyola wikhala khusitendi ala niyambolela tula mukanisa. Kho ese ndakhabola Nyasaye mbwo omale nawulusya obulamu bwa Chitwa musibala muno. Chitwa yakhaba omulala khushila. Omwesi kwa Novemba yakhupila esimu, yambolela simbulila bulayi ta, ndi munyakhano. Ndamala ninja sibitali ya Marende, yambolela nditsia Mulamwa bakhandetera mubele. Khwalomakho naye Chitwa wasi mubudinyu, yambolela khukhuli munyakhano. Khwamala khwekhana. Khwamenyele kidogo, yakhupila esimu yambolela, ma ese ndakhabola Nyasaye mbwo okhwenga bulamu bwa Chitwa musibala muno, ma omuwulisie, khube nakanisa khwabola tawe, khubole tawe, mbwo khu Nyasaye lira lie Yesu.
Ndakhubola omwami nende likanisa lino lyosi lwobulamu. Mulembe mwesi. Bwana Yesu apewe sifa. Asante kwa kanisa hii, ingawa bakhabola nitaongeza kwa sababu ya wakati. Asante kwa Mwenyezi Mungu ambao alikumbuka huyu Stephen aje kanisa likubali aje hapa. Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, kwa maana kwa yote kata nikhwakhabola sina, lakini khubole mbu Nyasaye omuhukuye mwene omanyire ayecha okhunulira. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasema tu kwa familia, mimi nikiwa mmoja wake kwa familia, poleni sana mhubiri, pole sana. Sina ya kusema, muweze kutuombea. Mimi ni bibi Okia, Okia ambayo ni mkiaranye yeye, mimi ni hayo machache kusema mubarikiwe, mubarikiwe, asante sana. Kwa majina ni Elizabeth Okia.
Basi.
Abasamyi, ekwaya nende basomi mulembe bosi, mulembe khandi. Ise khulabananga khumubiri mulayi na Okia ni mulamu wanje. Ndipo Okia kata ndamanya ese nangwa uno, kho namanya mbelela mukhakho mukhaya.
Basi abasamyi bosi ekwaya amakanisa malayi, abasani ba St. Stephen bosi bali muno amukhesa mulembe bosi, mulembe khandi. Ise Stephen ni mulamu wanje. Stephen uno lwandatekha syali nalayi ise ndabolwa ati oli nende mulamu alangwa Stephen. Ndenya mulamu chala ndimulola lina, toto ndamenyakho emika kadhaa ndio Stephen narulao. Mulamwa yecha nakingile chimenya na emigologolo chitaru, niyangabila nagabila mwalikwa wanje ambaye saino ni marehemu Josephine, namuwa omugologolo. Niyecha niyamba echingulu, nachia omwana wange omukhana wanje omukhulu namuwa omugologolo. Echimena icho toto khwatekha chali chindayi chindamu kabisa, mpaka esaa ino mbusiro khwakanakho nechimena chicha. Sasa Mulamwa nampenda, yali omundu shujaa, yaani alikuwa anasimama kwa matendo yake, na tena akikwambia neno anajua chenye anasema.
Hivi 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 alikuwa anakupea mwangaza ama watu. Mama Chitwa ameumia, kuumia kweli, ameteseka, lakini vile hata kama alikuwa anateseka, alikuwa anatembea tu, tunamuona matanga ikiwa anakuja kwa matanga kila pahali, na tunaona kweli anaumia, lakini hakuwa anakaa yalo mkono. Mama Chitwa vile alikuwa anaumia tu kwa maumivu hivi, kweli alitibiwa. Anakuja anamchukua anampeleka mbali kwa matibabu, anarudi na tena anakaa kidogo, anarudi huko Tanga. Kwa vile alikuwa kwa hospitali, alikuwa anatibiwa, akasema sasa mimi nataka mnipeleke kwa Marende, hapa ni karibu, kuna daktari wangu Wekesa, nampenda, vile ananitibu huko tena atanitibu huko. Sasa akapenda tu hapo. Alikuwa akisikia tu hivyo anakuja na gari haraka, anambeba anampeleka hospitali. Kwa hivyo aliumia mpaka tena alipofika akakuja kwa Marende tena akarudishwa wapi? Sasa akakubali akapelekwa mbali. Lakini wakati alipokuwa kwa boma alisema hata kukula hakuli, lakini anaimba nyimbo za Mungu. Anaimba, anaimba, ukimuuliza sikule huko kidogo, anasema hapana, mimi nakula na Yesu. Sasa akakuwa tu hivyo. Ndio vile wahubiri wake walikuja, wa kanisa wake walikuja, ndio akaanza kuitwa kidogo kidogo. Na mwalimu wangu simuoni hapa, alikuwa anampea kidogo huyu Margaret, alikuwa anampeleka kidogo, anakunywa kidogo kidogo, lakini vile alienda hospitali mbali, haya akiwa admitted, akakaa tu, tukasema tulikuwa tumepita Christmas. Sasa nikashangaa, nimeona ama nakumbuka Christmas watu wanakula kuku. Kweli kweli tulipongeza tu kwa kazi ambayo mlifanya, mlimchukua na mkamuingiza. Wale walifikiri hatazikwa wataona aibu. Ni hayo tu, wacha Mungu ambariki. Kwa majina ni Rosa Miti.
Waumini mwesi mulembe. Khole mulembe. Mwami Yesu yetsomibwe. Ase ulamu buyanzi mulembe. Singa mwana Agneta atakhuno ikoya rumanga ndokola Agneta asante sana. Kitwa yaluma ingwa efwe ibwali yetsa inyuma nenjila mwikanisa muno. Manaba mubusangu ndayano kila engo ya bandu yali omwana omukhana. Lwayenjila muno manaba mubusangu manaba ng'ombe bukole. Kaula nikubola. Bayalwala ndaula nindikubera etetukunaika bukonya kumwana ndamubola ese ngoya. Okuba lomba yabali kubagumu tengemo. Nimbola nza kukonya kumwana tetukunaika bukonya. Olwa ese ngoya ndapya kuye mukaba kino nimbola ndakonya uno. Omwana wefwe wa 11 bebulwa bandu 12. Uno ni wa 11, wa 12 ali kuno. Babana befwe bawele bawa kute hospitali mwa bandu batatu. Mkhana mulala, basiani babili. Abandu ba 17 ba Nyasaye ali mioyo kyenywe nekusailako. Baliwo basailanga banyakhananga. Balimo babala abasalanga musaileko munyuma mwefwe esibela sititiyekho. Bana befwe bakwa bosi pemo khwasigala bataru yabo. Musaileko Nyasaye alonde enjila yakhunyala khumenyelamo. Bela byali byalo titi yomambu ya Agneta nakhuloma nga basaila Chitwa namubolela na Chitwa naufukilila nimbola omwami yetsomibwe. Bela byali butiti yambola abandu bafukile milimo kyamukonya byene bindu bindi. Makhola omwana wefwe Chitwa uno kulo kwe ifuma.
Mukhasi okhula nyuma. Nyasaye amulete bindu bindi mamuleshe bulamu. Nyasaye nakhola buli mulala makana. Embulu imbiale sasa Mwami Yesu.
Basi zaidi Chitwa nomusiani wefwe. Okhucha khuba omusiani wefwe ndameta mubulina. Nobulina bwanje na Chitwa bwakhachakula endulo tawe, khuchaka khukula bana bati. Ifwe mwefu khwebulwa abandu 12. Owunanga yali omukhana alangwa Rosemary, wakhabili alangwa Rachel Mbale, wakhataru alangwa Beatrice Onyango, wakhane alangwa Grace Nyalino, basi wakharano Rebecca Nyalino, Rebecca Mukala, ulondakho Trufena Nyona, ulondakho Paulo Mabwa, mwana afwa nashili akhana khati, ulondakho Jennifer Ayoma, ulondakho Joshua Otieno, ulondakho Mark Tiemo ndoma uyo, ulondakho hanyuma yao Stephen Chitwa uno wokhumalilikha mwana ndi. Singa omukhana wefu yakhabola, bandu tisa bakwa be munanda batya, Chitwa akhametakho bakhaba tisa, khusikale bataru. Bana aba nduma uyo, Ngiti nende ise. Eni muwandi uno khwachaka khumenya khuba balina khushila bana. Bulina bwefu bwachaka ndi, abakhana befu bali imbeli babatesibwa, makhusikala basiani inyuma. Kho bulina bwachaka ndi ibe, mama wefu yali mululu sana. Mama wefu alangwanga Dina Osiru Mbakwe. Yino lusikhale ino bamulanga tsa Senje, kata lero anyenda bali Senje. Yali omululu khutsila. Kho ifwe basiani bali inyuma yaba, ekasi ye mumaika nibo bakhola. Bakabana, Chitwa uno yatsa amachi, nasesa khuluso, khuluchina. Notieno naye atsia khwaya chifwa. Makhuendelea mbwo, notwanya yakhola kene kala nakhola bulina tawe. Khukhola bulina ifwe nende Chitwa, khulenganga khukasi khala khali obona kene ibwe mwene, makhola khukasi kene khali. Kho bulina bwachaka khwendelea, mpaka niba khwakhakula, Chitwa niwalangwa khutsia Nairobi, khwise nende Otieno. Lweyarula Nairobi nanyola ekasi muposta. Yachaka khukhola ekasi nase ninondakho, ninzia khumenya Chitwa. Ndamenyanga Chitwa khe ninyola ekasi. Otieno naye niyanonda, namenya Chitwa nanyola ekasi. Kho yali mulina sana khulwo mwene ili. Khwakhaendelea nobulina ifwo, Chitwa yakhachia, yakharula Nairobi natsia Mombasa, naandikwa mutsihoteli. Newo omundu amweya, Chitwa nomwenga akhusonyela fulani Chitwa wabere nono Uganda. Yali kikhosi, yali muhoteli ndala ingali Nairobi, nini Mombasa ila, yali restaurant supervisor. Yakhola matukha menji, khwola 203 yakharitaya. Lwa yakhenja ingo yakhamalanga, kho bana lola khumutauni menye Rwanda. Yakhamenya Rwanda, obulwaye bwakhamuchaka Rwanda iyi. Naye yakhanyakhana singa muli. Chitwa yakhanyakhana zaidi. Ne singa obulina bwamboye ninaye, ise menya bulayi. Lakini sindachelewa tawe. Yiwiki yakhabira engoloba Chitwa niyo kala nimbetsere tawe, shili yali khutsia khundu. Now, yabola ndi, bandu be mukasi, okhubola ta hembwo, okhumbenda Chitwa, okhulwa yakhaba mukanisa muno, kata nende lwa yakhatsia iyo, ndakhalolakho shindu shindi siasa, bado ndakhola ndakhamwambisa, lakini ndakhalolakho shindu shindi siasa khulakho tawe. Mbole ndi, Nyasaye amukhonye zaidi bandu be mukanisa. Khumilimo chia mwakhamala khukhola khumatukhu nokhukhola Chitwa nende saino, makhandi singa musili mukholanga, ndabola embwo muno.
Muno ninja kucha mengi tawe, yakandikana khulome kukamba.
Sema ningetamani nishiriki hapa, lakini kwa sababu niko mbali ni ngumu. Na kusi tayari na secretary wa kanisa, bado unaweza shiriki tu hata kama uko
Asante. Asante.
bado unaweza shiriki. So utataya so that hata kama mzee Chitwa ametoka, at least kuwe na yule ambaye atasimama kwa hiyo kazi, so that mzee asimalize yake hivyo.
Asante. Asante.
Najua nitapata ripoti nzuri kwa secretary. Bwana asifiwe. Haya, kwaya watupatie tu stanza moja tukiingiza kanisa. Mstari Mkasi.
Hii ni siku nzuri kwa sababu mzee wetu Kichwa alifanya kazi nzuri na tunasherehekea, si ndivyo? Kwa majina yangu ni Evangelist Florence Mbae Mkasa Parish na Kini kanisa na Mkasa Oil hapa tuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona niseme hivi, Kichwa sijamjua sana, wale walifanya naye kazi wapo. Niseme Kichwa alifuata maneno ya baba yake. Baba yake alitumikia yako mimi, alikuwa mhubiri kwa kanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sana anafuata nyayo ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuseme poleni kwa jamii wale wamepoteza. Mungu azidi kumlinda na kumwinua, na kazi ya mzee aendelee mbele, tena tutamzika Mungu akiwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mkisikia mko wa kanisa ya Kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale walifanya na sekretari wake kama hapo, karibu sana.
Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali msalimie Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama hapa. Na nitapenda kidogo. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha mazuri ambaye alipatia mzee Stephen Chitwa hapo ulimwenguni. Tunajua kwamba kila mtu ambaye alizaliwa na binadamu atakufa. Siku yake imefika, Mungu atamchukua. Sema tu Mungu aweke roho yake mahali ambapo yeye mwenyewe amemtengea. Sisi kama wanadamu tunabaki na huzuni, lakini ile ambayo inanifurahisha ni kwamba Chitwa alipokea Yesu siku za mwisho, ameenda mahali.
Tutaanza hivi. Chitwa kuja kwa hili kanisa alikuja kitambo sana, kama miaka 20 iliyopita. Chitwa ameserve under Padre Faith kwa hili kanisa letu. Alikuja kama bado kuna Archdeacon ambaye ni Venerable Mabinda Simon, akaserve under the late Kituo, akaserve under Padre Magomere, akaserve under Padre Nyamwata, akaserve under Gladwin Captain, akaenda kwa Venerable Munjiro, ameserve under Reverend Mike, na ameaga kama anaserve under Reverend Moses Kariuki ambaye ni wa current vicar. Kwa kitabu chetu cha kanisa, Chitwa ni member number 12 kwa kanisa letu, tulijisajili rasmi kama Waanglikana, ni member wa St. Stephen ACK Church Archdeacon, member number 12 kwa kitabu chetu. Na matoleo yetu ya kanisa amekuwa mwepesi sana, amefanya kazi yake kwa uzuri sana. Kama wana St. Stephen tunataka kumiss sana kwa sababu tumepoteza ule mtu ambaye anakuwa na mwelekeo, anajua kile ambacho anafanya. Kanisa hili tuko na vikundi vinne: kikundi cha Bethlehem ambacho ni kikundi kikubwa, kikundi cha Canaan, Jericho Nazareth. Alipokuja alielekezwa na our former evangelist ambaye ni Evangelist Bernard retired Evangelist Bernard Mwea. Alimuuliza, unaweza shiriki kikundi gani? Ndiye akasema Nazareth kikundi cha Eldoret, ambacho kilikuwa kikundi kidogo kwa kanisa letu. Alikuwa memba wetu mzuri, na kama Wanazareti tunaenda kupoteza ama tumepoteza miss sana. Nikiendelea, alipokuja hapa kanisa letu lilikuwa liko tu kuwa hatukuwa na mpangilio. Akaomba ruhusa kama anaweza kuwa caretaker wa kanisa letu. Alikuwa caretaker. Ukiona hii fence ya Kiaba ambayo iko along the fence yetu yote ni kazi ya mzee wetu Stephen Chitwa. Alipanda hizi miti zote mnaona, haya maua venye yamepandwa hivi ni kazi ya mzee Stephen Chitwa, alifanya kwa hili kanisa. Alikuwa anapenda usafi sana. Anapokuja kwa ibada yetu kila asubuhi Jumapili, Chitwa hawezi kuja kwa kanisa kama amevaa kama mtu mwenye hajielewi. Chitwa anakuja kama amevaa viatu zake, amepiga rangi, amevaa socks, amevaa vizuri, nguo yake ni safi. Tunaenda kumiss mzee Chitwa sana. Jambo la tatu, alikuwa mtu dedicated, mtu ambaye akisikia nikitangaza kwamba kuna kitu fulani kinafanyika kwa kanisa, alikuwa anafanya na moyo wake wote. Nilikuwa napokea kadi yake ya fungu la kumi na nilikuwa naambia vitu Jumapili iliyopita kwamba hata miongoni mwetu kuna watu ambao tunafanya kazi, Mungu amebariki na mapato yetu, lakini ukiangalia kadi yangu na kadi ya Chitwa kuna discrepancy, kuna tofauti kubwa sana. Yeye anajua namtolea nani. Namshukuru, nampa ua lake anapoenda alale na salama. Chitwa was very aggressive, very aggressive. Kama umemkosea atakwambia umenikosea na sikupendi, unafanya vibaya. He was so aggressive that mambo yake hakuwa anaficha ficha. Nakumbuka siku moja kama caretaker hapa, Chitwa alikutana na padri ambaye alikuwa huo wakati ambaye ni marehemu Christopher Kikumo. Alikuwa in charge of hiyo kisima ambacho kiko hapo, anauza maji na anaweka pesa zake vizuri, anapatiana kwa evangelist, kwa padri, the then padri, baada ya kazi. Anapofanya kazi yake kama caretaker hapa, alikuwa anapewa jukumu pia la kuuza maji. Sasa kwa hapo kuuza maji, padri alikuwa anajua hii maji inauzwa pesa, na alikuwa ameambiwa kuuza maji shilingi 100 kila siku itakuwa pesa yake ya lunch. Sasa yeye angeuza hiyo maji, alikuwa anauza maji 5 bob. Ikifika wakati wanasikia njaa, anachukua 100 yake, anaenda anakunywa, anakula lunch yake, anarudi. Padri hilo jambo aliona kama mtu anampeleka hasara, hakufurahia hilo jambo. Wakadifa kidogo na padri. Akaambia padri, mimi nimekuachia hiyo compound, mimi sitakuja hapa tena, sitafanya kazi kama unanichunga. Nimefanya na fulani, nimefanya vizuri, nimefanya na nani, kwa nini wewe ndio unataka kunikazia maisha? Sasa mimi naona kwamba mimi sitaki kufanya hiyo kazi sababu ananichunga kama mtoto mdogo. Akajaribu kumwongelesha akasema, mimi nimesema sitaki, na hapo ndio ilikuwa amesema hataki na hapo anataka, na akawacha. Sasa wakati alikuwa kwa hiyo padri hakuwa amekuwa, alikuwa anataka akuwe full padri, akuwe, alikuwa by the time alikuwa deacon. Sasa kuja hapa siku yake ilikuwa inasomwa that kama ni kama barua inasema kwamba huyu msichana anaolewa, kama kuna mtu yote ambaye anapinga. Because he was so aggressive, reverend wetu ambaye alikuwa Reverend Director pia ameaga, aliuliza kwamba huyu padri anataka kufungua mkono ya Full priest kama full evangelist, full reverend kama padri. Kuna mtu yote ambaye anaweza pinga that asiekewe kuhusu Chitwa? Wakauliza Chitwa, uko kweli uko na jambo? Akasema eh. Uko na sababu ambayo inafanya huyu padri asiwekewe? Akasema ndio, niko na sababu. Akaambiwa sasa kuja mbele. Sawa, padri alikuwa pia na mambo yake, kwa kuwa tumeongea kama kanisa tukasema tufunike kwamba sababu hiyo hao padri wanakuja wanaenda. Tufunike kama hata ametufanyia mabaya, sababu haja tufunike mabaya, kuleta mabaya, watu wengi mabaya. Tukaongea na Madam Caroline tuwaambie, tuongee na watu tufunike, na tukawa there was an oversight, tukumbuka Chitwa. Tuliongelesha watu wote wakaelewana. Sasa Chitwa tukamsahau, I don't know how we forgot Chitwa. Tulikuwa tumekaa na Kara, ameinua mkono, akaambiwa kuja mbele, and he walked majestically, akakuja akasimama akasalimia umati. Huyu mzee Chitwa akasema kwamba padre nilikosea heshima na hata kubali awekewe mkono kama hajamuomba msamaha. Padre akamuuliza, mtaomba Chitwa msamaha? Padre akasema anaweza muomba. Venye alimuomba akamwambia nimekusamea, ekewa mkono upadre. He was so aggressive. Jambo la tatu, nikimalizia hapo kwa Chitwa, hapo kwa huyo kijana, huyo mzee alikufa, huyo padre akatolewa. Baada ya muda akaenda kwa kwingine, akaenda Mosa, akatoka Mosa akaenda Kuiva. Huyo mzee aliaga, huyo padre aliaga. Na kama kanisa lazima, sababu aliwahi kuwa hapa, tukajipanga tukaenda kwa ibada Kuiva. Mimi sikuona Chitwa huko Kuiva, na kwake ilikuwa mbali huko Museno, ni wetu karibu huko Museno, huko Museno ndio padre alikuwa amezikwa. Akaenda huko, mimi nilienda nikasema, sababu alikuwa rafiki yangu pia, nikajipanga nikasema niende. Sasa ya kuzika mzee, mimi kuangalia naona Chitwa kwa nikamuuliza, Steve, umefika aje hapa? Akasema niliuliza tu map nikaona sababu nilikuwa nimekutana na yeye, nimesema nikuje nione kama alale tu na amani. Sina ubaya na yeye. Nilimsamea, nikaona nikuje matanga yake. Sasa hii abiria tayari kutoka all the way from hapa kwenda Buseno kuzika Reverend the late Christopher huko. Na nakumbuka baada ya after kuzika nikamwambia unaenda aje nyumbani? Akaniambia lakini nilikuja ndio nikaenda. Sasa kwa hiyo harakati kwa walikuwa wametoka magari yetu ilikuwa imetoka huko, mpaka ilikuwa imetoka huko na niliuliza tu Chitwa kwa huyo jamaa kwa kaburi, huyo padri. Ikakuwa hasi nasema nikamwambia tunaweza panda ile twende na wewe, akasema yeye tukapanda hasi. Karudi na Chitwa kakuja Luanda. Huyo mzee was so aggressive. Yeye kama ni umemkosea atakwambia nimekukosea, umenikosea. Utaomba Chitwa msamaha, utaendelea kuishi na amani. Nikiendelea, Chitwa alikuwa hapo kuwa mgonjwa. Mara mingi nilikuwa napita kuja huko kumuona kama ameketi. Alikuwa anafanya biashara zake, na alikuwa anauza energy saving vehicles, alikuwa anauza simu, alikuwa anauza hizi ma solar panels na taa. Angekuja ananiambia huyo pesa kwa hizi bidhaa wanunue. Wale ambao walikuwa na pesa walikuwa wananunua, mimi aliniuzia jiko, energy saving jiko, nilisema nyumbani mama naitamani. Nikampea mama yangu, nikamwambia niletee ingine, nikachukua ingine. Alikuwa anapenda kufuatilia hiyo jiko inafanya vizuri, namwambia ni sawa. Akaniuzia taa, anauliza inafanya, namwambia yeye. Alikuwa anafanya biashara zake, ile kidogo ambayo anapata analeta kanisani, nashukuru. Sasa kuna siku nilikuwa napita na nikamwona ameketi pale kwa korido ya Dr. Wekesa. Nikamuuliza unafanya nini? Akaniambia ndarwara. Ndarwara. Kumbe nini ya Simba. Nikamuuliza unaendako hapa? Akasema eh. Nikaingia hapo ndani, niambia daktari, akaniambia sasa uko na shida, akanielezea ugonjwa wake, nikatulia. Sasa kwa hiyo harakati kijana wangu alikuwa hapo, akaniambia mzee amezoea Chitwa, unajua mzee anaitwa Chitwa? Akaniambia namjua, ametumana uitwe. Akatumana siku ya kwanza nilikuwa nimeshinda, nilikuwa nimeimba nyimbo za kwenda kuimba Dodoma IHS. Nilikuwa niko busy naimba asubuhi, nikitoka usiku naenda leo naenda kwa nyumba. Nikapita mzee ananiambia, ah, kuna mzee anasema uende umuone. Sasa siku jana alinikumbusha, nikajiambia ah, hii si jambo la kawaida. Sasa nikatafuta nafasi pale, nikaenda hapo kwa kuona Chitwa kwa hospitali. Nikaenda hapo nikaomba, sasa kuomba nikamuuliza, ulikuwa umetuma nikuje? Akasema mara mingi sana. Tukaongea na Chitwa. Alikuwa ananiambia mara ananiambia wewe kwenye mambo nakwambia ni kama hausikii. Sababu wewe ni karani, chukua kalamu na karatasi uandike mambo nakwambia chini. Mimi mambo nakwambia nataka kukutuma fanya ABCD. Nikamwambia sijasaidia hapo, nilikuwa tu mkono ya simu kwa mkono. Akaita daktari, Daktari Wekesa, patia msichana kalamu na karatasi. Nikachukua kalamu, akaniambia andika hii. Nikamwambia mimi sio mkamilifu. Mimi sikufanya harusi, Rangi ya mwisho kanisani Stephen, na nitawachia amani. Yale jambo la pili, mwambie Mama Rose hapo basi ule kufundi. Kadi yake ya fungu la kumi alikuwa anaandika vizuri. Sitaki kuona madoadoa kwa kadi yake ya fungu la kumi. Mkumbusha kuwa anaandika vizuri. Na ni kweli kitu ungeandika kadi yake ya fungu la kumi, nakupa shilingi 300 uandike kwa 300. Usituke umeandika tu na amelipa tu na ananiambia mbona ni tu badala ya alafu correct ni three, anakuambia hii kadi si yangu. Enda kanso unaandika kadi nyingine mpya. Utafuta pesa zako mpya, nunue kadi nyingine andike because hapendi uchafu, hataki cross kwa kadi yake. Tafuta kadi nyingine mpya, uandike mambo mwenye andika vizuri, ukimpelekea anasema basi hii ndio kadi yako. Sasa tukaongea naye kwa urefu, nikamuuliza unagonjeka nini? Akaniambia hii tumbo yangu imejaa. Akaniambia kidney zote zimekufa, moyo umekufa kabisa, lungs zimefinyika, maji imejaa kwa tumbo. Kitu alikuwa akilala hivi tumbo inalala upande mmoja, akipinduka hivi tumbo inalala kufinyana upande mmoja. Nasikia anaumwa kila pahali, mwili yote inauma, imefura mwili wote. Nikamwambia sasa hii ni sawa, lakini naenda kuambia padri. Kwa hiyo kuna protocol, nikaona siwezi kuambia padri, nikaenda kwa madaktari ambaye ni David ambaye ni deputy leader wa mgonjwa, nikamwambia unielezee padri ABCD. Akaenda akanielezea padri. Na baada ya siku tatu padri akanipigia simu akaniuliza, huyo Chitwa ako wapi? Nikamwambia inasemekana kwamba ako hospitali. Naenda nikamuuliza penye alikuwa ni hospitali, tukaenda highway, nikaambiwa Chitwa yuko highway anapelekwa Busia. Kwa hiyo harakati tukapata pia matanga hapa kanisani, tukakuwa tushughulike kwenda tulikuwa amekufa, tushughulike kitu ambacho tuzike, muda ukapita. Baadaye kama kanisa tukasema tutafute mafuta, watu wajitokeze, twende tuone mpendwa wetu huko Busia. Kwa hiyo harakati tukapanga kama kanisa, na padri akatoka na watu wale ambao wanapanda mwito, wakaenda Busia kwenda kutembelea mgonjwa wetu. Na nilikuwa napiga simu ya Chitwa, napiga simu I respond, na nikarudi kwa daktari nikamuuliza, kama uko na namba ya yote mtu yote ambaye ako karibu na Chitwa, because niko na namba yake na simu inaingia na apokei. Akaniambia Chitwa ako na mtoto wa ndugu yake huko Busia, na kwa hiyo ndugu yake, mtoto wa ndugu yake huyo Busia, bado sina namba yake. Siku give up, nikapiga hiyo simu. Baadaye kuna mama alishika hiyo simu, nikamwambia tena nijue Chitwa ako wapi. Huyo mama hata kuniongelesha vizuri, alibrush tu akaniambia, Chitwa ako kwa nyumba huko, na mimi simu iko upande mwingine, siko karibu na yeye, simu ina charge. Nikajaribu kuambia huyo mama nielekeze kwa nyumba wapi, sasa mimi hatukuelewana vizuri. Na ikakuwa harakati hiyo kadri watu wakapata mgonjwa. Sasa kwa hiyo harakati niko disturbed, nashindwa sasa tufanye aje. Nikarudia Dr. Wekesa nikamuuliza, Dr. Wekesa, si uniulize, si unieleze tafadhali. Sorry Josephine, nimepigiwa tu simu jana usiku, Chitwa ako wapi? Ako nyumbani. Baba nawataka huko nyumbani. Nikamwambia ukikuongelesha saa hii watu wako Busia, nikakuja kuja tukafunga safari pia na padre na wengine tulikuwa nao, tukaenda kufika kwa Chitwa. Kwa mwili ya Chitwa, wapendwa, tulikuwa na huzuni. One of the brother ainue macho hivi ndio aweze kuona mwili. Tunapita mmoja mmoja, akainua macho kuona, anasema huyu ni nani? Anaona it was so sad. Chitwa aliumia. Ndugu, ombi langu kwamba Mungu ambaye aliumba Chitwa ambaye pahali ambapo yeye mwenyewe ametangulia. Nataka ni shukuru familia ya Chitwa vile mlishughulikia mgonjwa wa Chitwa.